Nadhani ule usemi wa kwamba mwenye macho haambiwi ona unaweza kuchukua nafasi yake sasa hivi, kwamba ninachoenda kukiongelea kwa sasa ni kitu ambacho kisha kupambanua akili au utajua kwamba nilikuwa namaanisha nini. Bwana, kuna siku hivi nishaye kusogezea video kali hivi ambayo ilifanya kuonyesha kwamba kwa nini wanawake wengi wa Afrika hawaolewi kwa sasa hivi. Ndio maana wanasema ndoa ni bahati. Na moja wa sababu yapo kubwa nilisogezea kwamba ilikuwa ni mambo fulani hivi ambayo yalikuwa yanahusu mitindo, mavazi. Hii kitu bwana, sasa hivi watu wengi tunaita physical appearance, muonekano wako wa nje ndio kitu ambacho kikubwa kabisa kinaweza kudetermine behavior yako, yani kwamba una tabia gani na vitu gani ambavyo unawezekana ukawa unavipitia au unavifanya. Lakini kwamba binafsi ukimkuta sasa hivi umemkutana na mwanamke baa au wapi, kwamba sio mwanamke wa kuoa tunavyodhani. Ndio nikasema kwanza kuna physical appearance, physical behavior, vitu kama hivi hapo. Na nahisi mtu kama Diamond Platnumz ametangaza ndoa sawa, amehisi huu ni mtu mkubwa au ni wapi hivi na hivi sawa, lakini mwisho wa siku kwamba tunajua Diamond na Tanasha walisema kwamba mara ya kwanza walikutana club, umeona, na maisha yao yote ni wasanii na wanamuziki kama unavyojua kwamba Tanasha ameachia kibao kizito kinachokwenda kwa jina ya Radio. Lakini pia kitu kingine kwamba ukiangalia hata maisha yao hivi kama hayako katika mpangilio maalum, na katika interview ya